Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Dondoo za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi huandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunaangazia siri ya upole. Upole huvuta upendo na urafiki. Upole huvuta wema na wema huleta heshima na heshima huleta uadilifu. Upole huondoa hasira. Upole hurekebisha palipo na chuki na uonevu. Upole husuluhisha mambo. Upole humfanya mtu kuwa mnyenyekevu. Upole ni sehemu ya imani, yani dini. Upole humfanya mtu kuwa mnyamavu. Upole ni hali ya utulivu na utaratibu wa tabia ya mtu, uraufu, huruma, na hii ni kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, yani BAKITA. Upole ni sumu ya ukali. Upole huingiza utulivu na sakina katika familia. Upole sahihi sio ule wa kuonewa au kudhulumiwa, kuwa mpole panapostahili na kuwa mkali panapostahili ukali. Upole, kwa yakini Ibrahim alikuwa mpole wa moyo na mvumilivu. Hivi ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 9 aya ya 114. Upole, Nabii Shuaibu, bila shaka wewe ndiye mpole sana mwongofu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 11 aya ya 88. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mjuzi mpole. Hii ni Qur'ani sura ya 22 aya ya 60. Na Mwenyezi Mungu ni ajuaye mpole. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 33 aya 52. Upole huenda mbali na haukugharimu kitu. Upole na ukimya ukizidi ni unyonge. Upole ni ufunguo wa upendo. Upole una nguvu kushinda ukali. Upole na kujitolea kwa watu ndio silaha ya ushindi wa nyoyo za watu na sio vitisho na mabavu. Upole ukiuzidisha sana bila busara utakufanya kuwa mjinga. Upole una furaha na ukali una balaa. Maneno laini ya upole ni pingu za nyoyo. Upole huchangia amani nyumbani na ukali huchangia hasira na mfarakano. Upole ni sifa ya binadamu na ukali ni sifa ya mnyama. Upole una furaha na amani na utulivu, lakini ukali una huzuni na hasara na chuki na balaa. Upole, nendeni kwa Firauni, bila shaka amepita kiasi, na kamwambieni maneno laini ya upole, huenda akashika mawaidha au ataogopa. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 20 aya 44 na 45. Upole na ulainifu unafaa sana katika mazungumzo, na mtu asiyeshika ulainifu wakati wa kutangaza haki mara nyingi hafanikiwi. Hivyo Musa na Harun watumie upole na ulainifu wakati wa kuzungumza na Firaun, asije akakasirika kabla ya kusikia neno la haki. Haya ni maelezo kutoka Qur'an tukufu. Maneno matamu ya upole na ulainifu yalimtoa nyoka pangoni. Wakatabahu. Dondo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.